Yanga iishi kwenye hadhi yake kimataifa, ya kimataifa nazungumzia matawi yake mbalimbali yameanza kuunda mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba yanakuwa na nguvu ya kuweza kufanya vitu vya maendeleo itakavyokuwa ina sapoti klabu hiyo kwa ujumla. Katika kikao cha matawi ya kanda ya Kinondoni ambacho kimefanyika siku ya Jumapili maeneo ya Magomeni Mwembe Chai jijini Dar es Salaam hapa, viongozi wa matawi hayo wameamua kuweka wazi namna ya kuweza kuhamasishana kuweza kutoa ada za wanachama. Kanda ya Kinondoni ina jumla ya matawi 35 na katika kila kikao hicho walifikia viongozi wa matawi 25 ambao wanataka Yanga iwe imara kuanzia ngazi ya chini na kuendelea. Huku makamu mwenyekiti wa kanda ya Kinondoni David Sanari anasema kuna haja ya kuweza kuhakikisha wanakuwa na matawi yenye maendeleo wakiamini ndio msingi wa klabu yao. Anasema kwamba msingi wa Yanga ni matawi yetu, hivyo yanatakiwa kuwa imara na tuwe tunahamasishana kuweza kulipa ada ya wanachama, na huo ndio unakuwa mchango wetu mkubwa. Alisikika akizungumza hivyo na akasema kwamba hata mashabiki wa Yanga ambao bado hawajawa wanachama tutakuwa tumewaelimisha ili kuweza kujiunga. Umuhimu wa kadi ya kuchangia kwa maana ya jasho lao litakuwa na manufaa zaidi kwa Yanga. Lakini kwa upande wa katibu wa kanda hiyo Bilali Kiembe anasema kwamba endapo matawi ya Yanga yakiwa hai, Tanzania itakuwa rahisi kuhamasishana kufanya vitu vya maendeleo vitakavyokuwa vinaileta klabu hiyo na kuongeza sifa zaidi. Matawi yakiwa hai, matunda yake yanaonekana. Wanachama hawatalala katika kutoa ada zao za wanachama, na kila mmoja akijua ni wajibu wake, tutakuwa mbali zaidi. Katika kikao hicho ambacho walikuwepo viongozi mbalimbali ambao waliombwa pia kuweza kupeleka ujumbe kwa kuhamasishana kuhakikisha matawi yanakuwa na nguvu ya kuweza kulipa ada hiyo ya wanachama. Huku kaimu mwenyekiti wa matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam amzungumzia Shabani Omari Uda amesema kwamba atahakikisha kila kanda watakuwa wanahamasishana kuona matawi yao yanakuwa hai hasa kwenye kuchangia ada za wanachama. Anasema kwamba tumeanza na Kinondoni na viongozi waliofika leo wakawe mabalozi wa kuelimisha wanachama kwenye matawi yao ili kuwashawishi na wale ambao wanaishia kwenye mitandao ya kijamii ili waweze kuchukua kadi na kuweza kutambulika. Uda anasema kwamba wanachukulia kupoteza mechi mbili mfululizo dhidi ya Kagera Sugar Yanga ambako ilichapwa mabao 3-0 na mchezo wa Azam ambao waliambulia bao 1-0 kwamba itawajenga kuwa bora zaidi kwa michezo inayokuja. Anasema Uda, kufungwa ni moja ya matokeo, walioshinda walikuwa bora, imebakia historia. Tunatakiwa kuanza hapo ili kujua tufanye nini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha hatupotezi tena ama tunaendelea kupata matokeo ya ushindi zaidi, na kufungwa ni matokeo ya mchezo. Jambo hilo pia ambalo linaungwa mkono na viongozi wengine ambao wanasema kwamba hawataki kusikia timu yao ama klabu ya Yanga ikiendelea kuweza kupokea kipigo ama kuendelea kupoteza kwenye baadhi ya michezo ambayo wanaicheza ama michezo ambayo itaendelea kupigwa ikiwemo mchezo ambao wanaucheza pale mkoani Singida siku ya kesho dhidi ya Singida United, huku walio wengi pia wakijaribu kuweza kutoa ushauri kuhusiana na kikosi hicho ambacho kimeonekana kuanza vibaya chini ya kocha mpya, huku kikipokea kipigo mfululizo dhidi ya Kagera Sugar na Azam, na kumeibuka sintofahamu ndani ya klabu ya Yanga huku kocha mpya Luc Eymael akihusishwa zaidi kuhusiana na matokeo hayo. Jumatano iliyopita Yanga ambayo ilipoteza mchezo, lakini kabla ya kupoteza tena siku ya Jumamosi katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, vipigo hivyo mfululizo vimeiweka katika nafasi ya 7 Yanga katika msimamo ikiwa na alama 25 katika mechi 13, huku Simba ikiwa inaongoza kwenye ligi kuu na alama 41 ambazo tayari wameshakwisha kujikusanyia ama wamezikusanya. Mwendo huu wa Yanga umewaibua baadhi ya wadau ambao wametaja mambo matatu yaliyoinyima Yanga matokeo mazuri. Mambo hayo ni ujio wa kocha mpya, usajili na timu kujengwa wakati ligi ikiendelea. Binafsi sikuona sababu ya Yanga kumleta kocha mpya wakati tayari Mkwasa Chazi aliyekuwa akikaimu alionekana kwenda vizuri na timu, alisema kocha wa zamani wa timu hiyo, amzungumzia Kenny Mwaisabula. Mwaisabula anasema kwamba Eymael ameingia na mfumo mpya tofauti. Yanga na soka wanalocheza sasa ni mpira wa Yanga uliozoeleka, na wamefanya haraka kuleta kocha mpya wakati aliyekuwepo alikuwa anakwenda vizuri na timu ilishinda mechi 5 na kutoa sare 2. Amekuja kocha mpya, maana yake wanaanza upya, alisikika akizungumza Kenny Mwaisabula, huku akiwataka viongozi kuweza kutokutafuta mchawi ni nani dhidi ya matokeo hayo ambayo wameendelea kuyapata. Wakati Mwaisabula akizungumza kuhusiana na hilo huku akitoa maoni yake, nguli wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, namzungumzia hapa Hussein Ngulungu, anasema mfumo wa Eymael umekuwa tatizo kwa wachezaji wa Yanga, na mnukuu hapa, anasema bahati mbaya hata wachezaji wapya waliopo si chaguo lake, amewakuta kipindi ambacho ligi inaendelea, nao wako katika hatua ya kujenga timu, lazima iwagharimu, hasa kama wana mawazo ya ubingwa. Nahodha pia wa zamani wa Yanga Ali Mayai Tembele anasema timu yoyote inapoleta kocha mpya matokeo lazima yawe hasi au chanya. Vivyo hivyo kwa Yanga ambapo matokeo yamekuwa hasi, na hii imekuja ama haya yote yanatokea baada ya kuweza kumleta kocha mpya ambako kila mtu amekuwa na maoni yake juu ya ujio wa kocha huyo mpya, akisisitiza Ali Mayai kwanza na kusema kuanzia siku amepewa jukumu la kocha mkuu, yeye ndiye aliye anawajibika hata kama ni mgeni, na wale aliyowakuta wanabaki kumshauri tu na si kufanya uamuzi, alizungumza Ali Mayai Tembele, na kusema kama falsafa zake zikiwa tofauti na anachoshauriwa ni tatizo jingine, ingawa pia Yanga iko katika kipindi cha kujenga timu wakati ligi inaendelea, jambo ambalo litawagharimu pia. Ili wakae sawa itategemea na umahiri wa kocha wao, kwani kila kocha ana mfumo wake, akiwa na jicho la kuona kwa haraka wachezaji na kujua yupi amtumie kwa nafasi gani, timu itaimarika mapema zaidi, alizungumza ama alisikika akizungumza mchezaji wa zamani wa Young Africans na mzungumzia Ali Mayai Tembele. Na kuhusu uamuzi wa klabu kuvunja kamati zake zote kutajwa kuwa moja ya sababu pia zilizoathiri ama zimepelekea timu hiyo kushindwa kufanya vizuri. Nyota hao wa nyakati tofauti tofauti pia ambao wameonekana kupinga kuhusiana na mabadiliko ambayo yameendelea kufanywa ikiwemo kwenye kamati za mashindano ambazo zimeendelea kuundwa kila uchao. Baadhi ya kamati ni kama zilikuwa na mamlaka yanayoingilia na benchi la ufundi, na mara nyingi tunaamini ukipewa majukumu basi uwe na nguvu kwenye unachokiongoza, lakini kwa Yanga imekuwa tofauti, alisema Mayai. Huku Ngulungu akisema kwamba kuvunjwa kwa kamati zote ni kitu sahihi ambacho uongozi umefanya, kwani uamuzi umezingatia katika uendeshaji. Na katibu mkuu wa Yanga David Ruhago ambaye ametangaza klabu hiyo kuvunja kamati zake zote na tayari wameshaunda kamati nyingine ya mashindano ambayo sasa itakuwa ikishirikiana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo inaendelea kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo yake mbalimbali ambayo itakuwa inacheza. Kwa hiyo hiyo ni namna ambavyo Young Africans kwa sasa hivi imekuwa na mwenendo na imeanza vibaya chini ya kocha mpya Luc Eymael, huku baadhi ya nyota wa zamani wa kikosi hicho wakiendelea kuweza kutoa ushauri dhidi ya yale ambayo yanaendelea kuweza kufanyika, huku wengine wakitaja mfumo ambao kocha amekuja nao umekuwa kidogo ni ngumu kwa wachezaji kuweza kuzoea, kwa sababu tayari wameshacheza chini ya Charles Mkwasa ambaye alikuwa ameshaanza kunyooka ama alishaanza kukinyoosha kikosi kwa ujumla, huku pia wengine wakitaja kwamba hata baadhi ya nyota wengi ambao wamesajiliwa kwenye kikosi hicho tena wakionekana na wenyewe kwamba si chaguo la kocha. Kwa hiyo hapa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuzungumzwa ama vitu ambavyo vimetokea kwa wakati huu baada ya Young Africans kushindwa kufanya vizuri kwenye michezo hii ya mwanzo baada ya kocha mpya kuweza kupewa kibarua na mabosi hao wa Jangwani. Miongoni mwa sababu ambayo ilimfukuzisha Mwinyi Zahera kikosini Young Africans ni pamoja na hiyo ya timu kushindwa kufanya vizuri hasa kwenye michuano ya kimataifa ambayo ilikuwa ikishiriki kwa msimu huu na kuondolewa katika hatua zote na kushindwa kabisa kuweza kwenda mbele zaidi kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wakicheza. Kwa hiyo uongozi ulilazimika kuweza kuamua kufanya maamuzi magumu na kuachana na Mwinyi Zahera, na baadaye aliteuliwa kocha wa muda Charles Boniface Mkwasa Master, ambaye alionekana kwa kipindi hicho kuweza kuiwezea timu hiyo na kuweza kushusha presha ya mashabiki, lakini pia kuweza kurejesha furaha na amani ambayo ilionekana tayari imeanza kupotea mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa pengine sasa hivi Young Africans wanarudi kule kule ambako walitokea baada ya kumleta kocha mpya, na maoni ya wengi yamekuwa ni kwamba Charles Boniface Mkwasa basi angeendelea kubakia mpaka mwishoni mwa msimu na kumleta kocha mpya wakati tayari msimu umeshakwisha kufika katikati. Hili linaweza likawa tatizo na kuifanya timu hiyo kushindwa kabisa kutimiza malengo yake, na ikiwemo lengo la Young Africans kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu huu. Inaonekana sasa itakuwa tatizo kwa sababu timu itahitaji muda kwa ajili ya kuweza kujengwa ama kwa ajili ya kuweza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni kizuri na kitakacholeta ushindani kikosini hapo. Una mtazamo gani juu ya hili? Je, ni sahihi kwa baadhi ya maoni ya watu ambavyo wanazungumza kuhusiana na kocha Luc Eymael na kusema kwamba haikuwa wakati sahihi kwa yeye kuweza kuletwa, lakini pia wengine wakizungumzia kuhusiana na masuala ya mfumo, huku wengine wakitaja pia kuvunjwa vunjwa kwa kamati ambazo zilikuwa hapo kikosini Young Africans. Maoni yako nitayapitia alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge tu kwa ku subscribe. Asante kwa kuichagua Voice Kitaa TV na kuendelea kuifuatilia. Nikutakie wakati mwema.